So guys, kumewaka TikTok, kumewaka. Imagine these people won't allow Rachel to mourn. Hebu sikia vile, sijui ni nini inauma Nyako. Imagine guys, hebu sikizeni before we go far. Hii ni drama ya Nancy, anaitwa Nancy Adhiambo ama ni Odhiambo, yaani baby mama wa Otuoma, yaani mamake Kibali. Ndio, yaani hebu sikizeni guys.
Only one week. Hata Otuoma hajakaa kwa graveyard 3 days. Kelele ishaanza. Hii ni takataka gani? Otuoma hata hajalala 3 days. Mshaanza kelele. And Rachel is on comment section supporting this bullshit. Rachel Otuoma, I saw you yesterday on Diana's comment section. Don't run. Murife, don't run. Rael Otuoma, don't run.
Guys, why do you think Nyako is so bitter about Rachel Otuoma? And again guys, maybe hata Nyako aliona mtu mwingine. Unajua saa hii watu wengi wamefungua account na jina ya Rachel Otuoma ndio wa trade. Maybe hata huyo hakukuwa the real Rachel Otuoma. I think ni kama Rachel Otuoma saa hii ana hizo, yani hataki sana mambo ya mitandao, yani anataka kuheal. Lakini Nyako, she's very bitter. This woman is very bitter about Rachel Otuoma, guys. I don't know why.
You are in this bullying 100%. And money is not everything. Rael Otuoma, money is not everything. Leo uko nayo, kesho hauna. Unaleta mwanamke mwenzako adhalilishwe, achekelewe, ati anaishi kwa nyumba ya mabati, ati zumini viatu. Mwanamke mwenzako anaanikwa mpaka na bra.
Lakini sasa mimi nawauliza, sasa huyo mama Kibali imekuaje akakuja kwa TikTok? Nasikia mpaka mnataka kumchangia. Swali langu ni, kwani hana bwana ama kumeenda aje? Mara mnachangia Kibali, mara mnachangia mama ya Kibali. Are you guys like, it's like your money, you don't even have something to do with your money. I don't know what is happening with you TikTokers. Eh? Rachel Otuoma sahi, I'm very sure hiyo, sijui Nyako ako bitter na Rachel Otuoma why? Ameenda ile side ingine ya baby mama kufanya nini? Na huyu baby mama alikuwa anafanya nini TikTok? Hajasema asaidiwe. Eh? Unaona hajasema asaidiwe guys.
Kwa TikTok, mama ya Kimberly, and you allow it. You should call Diana and tell Diana to stop.
Guys, I don't mean to scare y'all, but if y'all download
You have allowed this bullying, Rael Otuoma. You have allowed this bullying. Don't give us excuse that wewe ni mjane. Huyu mama ako na fitina. Huyu mama ni mbaya.
it won't let me get credentials.
It is
Kwanza huyo mama ya Kibali ndio mubaya juu. How can she allow Kibali to go to kwa mazishi alone? Na ni kadem? Ai, nyinyi haki wacheni kusumbua Rachel, wacheni tu apumzike manzi. Rachel amechoka. Rachel nasikia hata anasikia kichwa yake imebeba ni mzito. Wachaneni na yeye manzi apumzike. Nyako sijui shida yako inakuanga nini.
wrong.
Okay, whatever, right? And then I downloaded it earlier today, perfectly fine, and then all of a sudden,
Wacheni tu aongee hiyo kitu alikuwa.
I'm very angry.
started fucking up. And it was at this like loading.
And you are laughing. You are laughing. Mnachekelea mama Kimberly. Ati ako kwa nyumba ya mabati. Mnaambiwa
Mama Kibali ako kwa nyumba ya mabati na yeye ako satisfied. Mshasikia akiitisha mchango. Ako kwa hiyo nyumba na ako very satisfied in fact. She's very comfortable. Sijui Nyako ni nini inakuasha wewe?
ati zoom viatu, ati zoom viatu. Hata hiyo kiatu huyo mtu, huyo msichana atavaa guys. Atavaa. Hata hiyo nyumba ya mabati atatoka. Rael Otuoma, I came to your house. You are living in such a tiny place. Nilikuletea vyakula. I even shed tears.
Okay, Nyako, I think this is unnecessary. You don't have to expose everything here on social media. Yes, you went to help Rachel Otuoma, But why are you exposing her? Mkono hii ikipeana hii ingine isijue. Why are you even, what are these? Like, hey, endelea tu.
Kazi ya Otuoma, Rael Otuoma. Yaani umeinuliwa na TikTok ukakuwa hivi mjeuri. Rachel. Unaleta mwanamke mwenzako adhalilishwe online. It is not right. Guys, I'm very angry. Tukutaneni leo kwa Mwakio. Mimi nitachanga, mimi nitatoa pesa yangu. For the sake of that lady, nitatoa.
We enda utoe, si umhamishe tu kwa hiyo nyumba. So nikuulize wewe Nyako, ukimhamisha Mama Kibali kwa hiyo nyumba na ako na mzee na ako na watoto wengine, does it mean kila mwezi utakuwa unamlipia nyumba, unamlipia rent? Manzi saa zingine hata to focus. Guys, hebu tusome comments tuone watu vile wanasema. Anaitwa Nancy huyo baby mama wa Otuoma. Aya, huyo anasema Nyako, thank you, you go and help Mama Kibali. I feel it. She's the one who gave details to Diana. It's wrong, you guy. Nancy is not on TikTok. Yeah, she's not on TikTok. Sijawahi penda Rachel, haki ni pretender mkubwa sana. Kama ni pesa mnataka, semeni tu, tutachangia Mama Kibali. Wacheni Rachel please. You people, you are too much. Sasa kwani Mama Kibali hana bwana? Where was she Otuoma akiwa mgonjwa? Huyu Rachel ni pepo, ndio maana 9 years bila mtoto. Sasa uchungu ni mtoto wa ako forever na yeye amesaulika hivyo. Ni uwe ukisikia comment yangu ni mbaya. Nyi pia mnaboo, kwani Rachel akishughulikia Otuoma akiwa mgonjwa huyo mwingine alikuwa wapi? I don't know why they are bullying Nancy for no reason. Rachel did everything well, but sasa hapo kwa kuchekelea mwanamke mwenzake nyumba ya mabati, viatu, stocking is bad kabisa. Table turns. Awe, hii ni alini, wacheni muone kiburi vile itapanda. Uzuri wa Nyako anasemanga ukweli, mimi na msupport. For the first time Nyako, congratulations. Nyako, stop it. Do you know how Mwakio is bullying our Rachel? I really understand what Nyako is trying to say here. Sasa huyu maiti ana shout. Nyako anataka kutrade na hii mambo na Otuoma. Vile Rachel was being bullied, mbona hukuongea? Rachel was bullied more. That's true, oye Mama Kibali. Kumbe Nyako can talk truth and all truth. Wacha Rachel apumzike, alifanya kazi mzuri kwa Otuoma. Hauna kazi ya kufanya Nyako. Nyako, you are right, eh? Lakini msisahau Nyako na Diana Rose ni enemies. Where were Nyako when the widow was being bullied? Nancy si alioleka mahali. Sasa Rachel atake care of watu wote jamani. Mbona sistake Nancy anatusi Rachel? Rachel ni mjinga sana, hana akili. The point of Nyako is that deep. Rachel akuwe smart. Nyako, this time uko sawa. Nyako umenifurahisha sana, I love you so much. Sasa una shout hivyo, hautafukuzwa kwa shelter? Si alisema anachukua break. Nilijua hichi kiRachel kina roho mbaya, sijawahi mpenda. Nyako is right, is not a laughing matter. Nyako, acha fitina. Rachel is still mourning, keep off other people's business. It's 2025. Kimam can go work or come and tap tap hapa TikTok. Rachel ana hustle, so give her a break. Nyako, you are saying the truth. Huyu alichanga pesa ngapi? Amen. I support you but sina anything. May God bless you. Nyako is right. Wachaneni na Rachel, hana makosa. Nyinyi mnataka tu views. Don't blame Nyako, pressure yake ikipanda na behave hivi, msijali. Huyu ni wazimu tu. We weka tokens kwanza. Why is she shouting? Is there something I'm not understanding? Rachel had married Nancy. Why would Rachel be held responsible? Are all wives out there responsible for all baby mamas? Nyako umezeeka, toa kelele huko.
It's wrong too. Mbona unatupigia kelele? Guy, unatupasulia simu. Nyako is right. Nakupenda juu unasemanga ukweli. The way Rachel is behaving can now tell a lot. But Nyako anasema ukweli. Mbona wanachekelea mwenzao? Mungu mfungulie njia mwenye alichekelewa atoke kwa hiyo shida. Unapayuka sana, funga hiyo mdomo lako. Nyako all the way. Nyako huwa anasema ukweli. Juzi niliona Rachel kwa comment section kwa Diana akisema wageni wamejaa inbox. So Rachel amebaki na pesa, na pesa. Kwani mimi Kibali akitaka TV kuna shida? Eh? So guys, I don't think hizi comments ziko very painful. Yani ziko mingi. Let me know what you think. Acheni tumalizie hapa manze, ziko mingi sana.